الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu tuliyosomewa na kijana wetu ambayo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullah, itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walfathu, pamoja na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo mtukuze Mola wako na umtake msamaha, kwa sababu yeye ndio mwingi wa msamaha. Ndugu zangu, sasa hivi tunaanza shughuli yetu rasmi baada ya kusomewa Qur'ani. Tunamkaribisha Sheikh Abdul Karim ili atupe utangulizi na maneno kidogo kuhusiana na shughuli hii. Falyatafadhal mashkura wa masbuban bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، وعلى أصحابه الميامين المنتجبين، وبعد.
Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitab al-majid, laqad ja'akum ar-rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum bilmu'minina ra'ufur rahim. ويقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أنا أحب إليه من نفسه وأهلي أحب إليه من أهله. صدق المصطفى رسول الكريم. Ndugu zangu Waislamu na wote wanaotusikiliza katika wakati huu, tuko hapa kwa mujibu wa maneno ambayo nimetangulia kuyasema, laqad ja'akum rasulu min anfusikum, ameshawajieni mtume anayetokana na nyinyi, azizun alayhi ma anittum, yanamtaabisha sana au anawahangaikieni sana nyinyi katika yale ambayo yanawataabisha, bilmuminina raufu rahim. Lakini mtume kwa waumini ni mpole kabisa, ni mwenye huruma sana kwa waumini. Na mtume hii ndiyo kazi yake kama tulivyoambiwa katika aya. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wa sallama amekuja kuwa rahmatan lilalamin, amekuja ili awe ni rehma kwa walimwengu wote bila kuchagua tabaka la mtu, dini ya mtu, rangi ya mtu, jinsia ya mtu. Yeye amekuja kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Kama yuko namna hiyo na anataabika sana kwa yale yanayotupa dhiki, yanayotupa unyonge, basi sisi kama waumini, kama wafuasi wake, hatuna budi kumuunga mkono, hatuna budi kumwenzi, hatuna budi kumsifu na kumtaja kwa kila hali. Lakini sio hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum, hatofikia imani ya sawasawa mmoja wenu, hata akunu ana ahabu ilayhi min nafsihi, mpaka mtu atambue kwamba Mtume Muhammad anapendeza sana kwake, ni mtu bora sana kwake kuliko nafsi yake mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, wa ahlihi ahabu ilayhi min ahlihi, yani kizazi cha mtume kiwe ni kizazi ambacho kinapendeza sana, ni kibora sana kuliko kizazi chake, kuliko familia yake. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemweka mtume katika daraja hii, tukamwenzi mtume katika daraja hii, basi tutakuwa tumefikia imani ya sawasawa. Lakini sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia rehma mtume wake, anamiminia rehma nyingi zisizokuwa na idadi mtume wake. Malaika wa Mwenyezi Mungu, viumbe watukufu, wanamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nyinyi mlioamini, mtakieni rehma mtume, msalimieni mtume, lakini mjisalimishe kabisa kabisa katika mambo yake, katika jambo analotuitia la kumtii na kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia. Kwa hiyo tunajikuta waumini tunaitwa katika aya hii tuwajibike, tumpende mtume, tumwenzi mtume, tumtaje mtume, tumsalimie mtume, tumswalie mtume. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunalazimika tuwe na mtume, tumfuate mtume, tumwenzi mtume. Kwa hiyo tuko katika maandamano haya ya kumtangaza, ya kumwadhimisha mbora wa wanadamu, kiumbe bora kabisa aliyekuja kulingania amani kwa watu wote. Anawaita watu wote wawe katika amani. Ndiyo maana katika salamu zetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Salamu zetu kwanza tunaanza tunawatakia watu amani. Ukikutana na mtu unamtakia amani. Kwa hiyo tujumuike wote, tumtaje mtume, tumkumbuke mtume, tumwenzi mtume. Kwa hiyo haya ndio ambayo yametufanya tuwe hapa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, na karibuni katika maandamano haya.
Naam, kama vile Shekhe alivyotuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malaika wako wakimsalia mtume wakati wote mara zote.
Kwa hivyo na sisi waumini tunaamrishwa tumsalie sana Mtume. Kwa hivyo tunyanyue sauti zetu kwa sauti ya juu kabisa, kwa nguvu, mara tatu tumsalie Mtume ili sasa tuanze shughuli yetu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Inshallah wote tutasema labbaika ya nabii kwa haraka haraka mara 100 kabla ya kuondoka hapa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Labbaika ya nabii, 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 labbaika ya nabii. Sallu ala Muhammad. يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. جار علينا الزمان يا مولاي، يا مهدي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، يا مهدي، جار علينا الزمان يا مولاي، يا مهدي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، يا مهدي. أرض نصر الله يرجعنا إليك، أرض نصر الله يرجعنا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
Ahlan.
المستضعفين يا مولاي،
شو يسوونها هؤلاء؟ Iko kati huko. Iko kati.
ويزول المجرمون يا مولاي، بقية الله شكوانا إليك، بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله، شكوانا إليك. يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله، شكوانا إليك. يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله، شكوانا إليك. يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله، شكوانا إليك. يا علينا الزمان يا مولاي، يا نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، يا علينا الزمان يا مولاي، يا نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، يا بقية الله شكوانا
Wallahi takutumia WhatsApp.
Mbona tualikani ya kutwali? Umepata sasa?
بالروح بالنفس نهديك يا رسول الله.
بالروح بالنفس نهديك يا رسول الله.
بالروح بالمال نهديك يا رسول الله.
بالروح بالمال نهديك يا رسول الله.
لبيك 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 يا رسول الله.
Ni amri ya jalia kumkumbuka nabia kazaliwa Hashimia, waumini twafurahia. Kazaliwa Hashimia, waumini twafurahia.
Muhammad ya Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Muhammad ya Muhammad, نداؤنا عند ذي العرش تأدى، نداؤنا عند ذي العرش تأدى. Muhammad ya Muhammad ya Hima tumuenzi طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مدد yake ni kheri kwa viungo wa ghafaru, madadi yake ni kheri kwa viungo علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا tusomeni maulidi tuwaate wakaidi, tusomeni maulidi tuwaate wakaidi, wasotaka kufaidi shifaa ya Muhammad. Kijana ako kitabu mkamilifu imamu الوداع وجب الشكر علينا مدى Swalieni wetu Quraishia aliyepandishwa mbinguni kakwea, tumswalieni wetu Quraishia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kaiona nuru pasina pazia, kaiona nuru pasina pazia, macho ya kulala akiangalia swali, kaiona nuru pasina pazia, kaiona nuru pasina pazia, macho hakulala akiangalia swali, macho hakulala akiangalia Mtume kaletwa na Mola Rabia, kaja kutufunza ilo bora tabia. Mtume kaletwa na Mola Rabia, kaja kutufunza ilo bora tabia, akaondosha mfumo jahilia, akaondosha mfumo jahilia, Kutukuza ilo bora tabia, akauondosha mfumo jahilia, akauondosha mfumo jahilia, akaelimisha yote jamii. Sallu tumsalie. Pandisha mbinguni kakwea, tumsalieni wetu aliyepandisha mbinguni kakwea, kaiona nuru pasina pazia, kaiona nuru pasina pazia, macho hakulala akiangalia Allahumma salli wa sallim wa barik ala
سلام عليك نبي الهدى، منك فكنت لنا المرتضى. سلام عليك نبي الهدى، منك فكنت لنا المرتضى. زمان ززالي ومحمد na mama Amina baba Abdullah, zilikuwa ni zama za kuabudu sanamu, kashushwa nabii wa dunia nzima. Zamani zuzali Muhammad na mama Amina Saudi Arabia, kumeshuka kabla ya hijra, alikutoka
Maandamano ya kumsherehekea aliyezaliwa mbora wa viumbe vyote, mtume wa Waislamu ulimwengu mzima, ambaye alitumwa kuwa rehema kwa walimwengu wote. Ndugu zetu wa Kristo, hawa sio wale mnaosikia wanaitwa Al-Shabab wala Boko Haramu wala wale ambao wanaolipua watu. Hawa ndugu zenu Waislamu wa mtukufu Mtume, wa kuwapenda maimamu wao. Hawa sio wale ambao wanawachinja watu, hawa sio wale ambao wanawalipua watu, hawa sio wale mnaowasikia katika matelevisheni wanakosa kuwa na amani, wanakosa kuwa na Uislamu, kwa sababu maana ya Uislamu ni amani. Muislamu anapokosa amani
Anawalipua wakina mama, anawalipua watu, wazee, wajane, watoto wadogo. Huyu anakuwa hana Uislamu. Amejana Waislamu wanaolipuana, Waislamu wanaofanya ugaidi, Al-Shabab, Boko Haramu, Al-Qaida, hawa alayhi wa alihi wasallam ametufundisha kuwa na amani, ametufundisha kuwa na upendo, ametufundisha kuwapenda majirani, ametufundisha kupendana baina yetu. Kwa hivyo ni maandamano ya kheri na ya amani kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya mbora wa viumbe vyote ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Labbaika ya Rasul Allah, labbaika ya Rasul Allah, labbaika ya Rasul Allah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah.
اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. وقال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول نبينا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nyuso mnazoziona ni nyuso za wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakisherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume huyu akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Mtume Muhammad isipokuwa kukupeleka kwetu kwa wana ulimwengu ili uwe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Awe Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumwa kuwa rahma kwake yeye. Awe ni Mkristo, awe ni Mnasara, awe ni Myahudi, awe hana dini, basi wana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Lakini anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi Waislamu, akitufunza Waislamu bilkhusus, anasema la yu'minu ahadukum, hatokuwa ameamini mmoja wenu kwa imani ya kweli kweli, Kwa imani ya sawasawa, kwa imani yote anayotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anasema akuna ahabu ilahi, mpaka niwe kwake mtu huyu ananipenda zaidi min nafsihi, kuliko nafsi yake, min malihi, kuliko mali yake, min wuldihi, kuliko kizazi chake. Ndipo atakuwa ana imani ya sawa sawa. Kila jambo ambalo utakalolifanya liwe taamaluhu lillahi abra rasul, kila jambo utakalolifanya uwe unalifanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama yashhadu alalam fi hadhihi alayam, na yale yanayotizamwa na ulimwengu katika masiku ya leo, almuslim yaktulu almuslima, Muislamu anamuua Muislamu mwingine, Muislamu akimuua Muislamu mwenzie, hakika laisa min ulumi alislamia, si katika mafunzo ya Kiislamu. Kwa kuwa Muislamu kama Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni haramu damu yake, ni haramu mali yake, ni haramu kumharibia kizazi chake, maadamu yeye alisema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nilitanguliza aya. Mwenyezi Mungu anasema fadhakir innama anta mudhakkir, kumbusha, hakika wewe ni mwenye kukumbusha. Lasta alaihim bimusaitir, lakini huna haki wewe ya kuwashikia mapanga, huna haki ya kuwakata mapanga, huna haki ya kuwafanya lolote la kuhatarisha maisha yao. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, isipokuwa atakaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema majukumu hayo si ya kwako wewe Mtume Muhammad, majukumu hayo si ya kwenu nyinyi Waislamu. Fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, basi adhabu kubwa ataitoa Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo. Ndugu zangu, maandamano kama haya ni ibara, maandamano kama haya ni ilmu, maandamano kama haya ni mafunzo ambayo tunatakiwa tukumbushane sisi Waislamu. Panapokuwepo na maandamano kama haya, tutambue ni darsa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuondosha picha mbaya inayofahamika katika Uislamu hali ya kuwa sio picha ya Uislamu. Angalia jambo rahisi dogo tu katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema salamu ya Waislamu, tahiyatuhum, salamu ya Waislamu ni assalamu alaikum, ni kwamba amani iwe juu yenu. Ni vipi panakosekana amani katika Uislamu? Hali ya kuwa wenyewe tunapokutana tunaambiana amani juu yenu. Ni vipi tunaanza kuchinjana Waislamu kwa Waislamu? Ni vipi tumeingia katika siasa chafu isiyokuwa ya Kiislamu? Ni vipi tumeingia katika jambo baya lisilokuwa la Kiislamu? Hii ni kwa kuwa adunia, hii ni kwa kuwa annufus, hii ni kwa kuwa dunia tumeiweka mbele, hii ni kwa kuwa kuna watu wana maslahi yao katika dini ya Uislamu, hii ni kwa kuwa kuna watu wamejitolea kwa ajili ya maslahi katika dini ya Uislamu, kuna watu wanapigania yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayazamuna lillah, wakizani ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka alhaqa wa ab'idna min hadha dhulm. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah sasa. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا مدبر الأمور، يا باعث من في القبور، يا مجري البحور، يا ملين الحديد لداود، صل على محمد وآل محمد وافعل بنا ما أنت أهله في الدين والدنيا.
وما إليك أدركنا أدركنا لبيك أدركنا دار علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، جار علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، المستضعفين يا مولاي، يا نداء السائرين يا مولاي، قلوب الأطفال تتوق إليك، قلوب الأطفال تتوق إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، يا حجة الله يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا متى الفرس يا مولاي، ويفرح المؤمنون يا مولاي، متى الفرس يكون يا مولاي، الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، جار علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي، بقية الله شكوانا إليك، بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله، يا حجة الله، يا حجة الله شكوانا إليك. لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا
يا رسول الله، صلى الله عليك يا رحمة الله للعالمين. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu na wale wote ambao mnatuona hapa, msafara mnaoona mbele ya macho yenu ni msafara maalum kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazazi ya Mtume Muhammad imekuwa ni kigezo cha ukombozi wa binadamu duniani. Na asema haya nikimaanisha mambo mawili. Kabla hajakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma ulikuwa umeharibika. Mafunzo ya Mwenyezi Mungu ambayo manabii waliotangulia nyuma walikuja nayo yalikwisha kuharibiwa na umma ambao tayari zilishakwisha kutangulia. Alipokuja Nabiullahi Isa alayhi salam, aliwaletea wafuasi wake kitabu kitakatifu cha Injili, akaja akawafunza mafunzo ya Rabbani. Akaondoka Nabiullahi Isa, waliokuja nyuma yake waliharibu mafunzo yale. Ikafika pahala mwanamke hana mahala katika mgongo wa ardhi, ruhusa kuuawa, aondolewe kabisa. Ni aibu kwa mwanamke kumzaa mtoto wa kike. Hali hii Mwenyezi Mungu hakuifurahikia hata kidogo, akaamua kumleta mbora wa viumbe ambaye si mwingine ni Muhammad ibn Abdullah, aje
Aje awafunze wale watu wa Isa alayhi salam ya kwamba mwanamke ana haki ya kuishi kama alivyokuwa mwanaume, na hivyo hivyo akapigania Bwana Mtume mazingira haya kwa muda wa miaka yake yote, wa maisha yake yote ya utume, akauleta umma katika mahala.
Labbaika ya Habib Allah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar ala rasulillah wa sahbihi al-akhyar. Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia, ufuta dhambi na doa, wacha kuchelewa habibi, wacha kuchelewa habibi, wacha kuchelewa habibi, wacha kuchelewa habibi, funga safari kwa nia, funga safari kwa nia, funga safari kwa nia, funga safari kwa nia, mahaba yake nabia moyoni ameniingia, shambulia, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia, kwa Hasani na Huseni sipendi zake nabia, kwa Hasani na Huseni sipendi zake nabia, hapa taomba amani habib, hapa taomba amani habib, hapa taomba amani habib, hapa taomba amani habib, na afya na habibi, siwezi kuvumilia habibi, wacha kunishambulia, zuru nabia, nikumzuru nabia, nikumzuru nabia, nikumzuru nabia, yake nabia moyoni ameniingia, nabia moyoni ameniingia, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi. Inshallah tunaambiwa tubaki hapo nje. Labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah.